Maungamo ni sadaka. Niliwahi kufundisha siku moja nikasema, sadaka ya kwanza ni mtu kujitoa yeye kama sadaka. Warumi anasema jitoeni sadaka, dhabihu takatifu ya kumpendeza nani? Mungu. Anasema ndio ibada yenu yenye maana. Sasa huwezi kujitoa sadaka kama wewe ndani yako una mambo yasiyoeleweka. Lazima ujitengeneze, useme nimeamua kumtumikia nani? Mungu. Lazima upitie kwenye vipengele, uende ukaungame. Ndio maana anasema huyu kuhani kazi yake ni kutoa matoleo ya sadaka kwa ajili ya hao wanaopotea. Tena anasema hivi, hebu nenda chini kidogo uangalie anachokisema. Unajua kuna dhambi nyingine mimi nilisema mtu akija kwangu mimi ni viboko tu, mimi siwezi kurudia kesho.
Awezaye kuwachukulia kwa upole
Anasema anayeweza kuwachukulia watu kwa upole
wao wasiojua na wenye kupotea.
wao wasiojua na wenye. Sasa nani aliyepotea kama sio Ibra? Ibra nimepotea kiuchumi. Ibra kila anachokifanya akiendelei. Ibra kila anaposukuma mtoto aende shule anarudi, anaenda kwenye mabangi, anaenda kwenye maeneo. Ibra amefungwa. Sasa huyu Ibra huyu pamoja na mambo yote aliyoyafanya, anaenda kwa kuhani ambaye Mungu alimwandaa mahali fulani, aliyeko mkoa wa Arusha, parokia fulani, eneo fulani. Ibra anakwenda kuzungumza naye habari ya mambo magumu, ili huyu kuhani aweze kutoa dhabihu na sadaka mbele za nani? Za Mungu, ili Ibra apate toba ya kweli, ili niweze kupata nini? Maungamo. Wangapi mnafikiri mnaweza mkaungama? Hebu nyosheni mikono juu. Usipoungama utajua mwenyewe. Kwa sababu hapa ninachotaka kukizungumza, nataka nizungumze namna ya kubarikiwa jamani, si ndio? Msinicheke kwa sababu ukiwa na baridi, ukiwa unahubiri hata suti haifai. Unaweza ukafa. Yaani haifai. Wewe unaona kuna baridi lakini hapo unachemka. Maana kuna vitu vinatokea huku ndani. Sasa ndugu zangu, kabla hatujaenda kwenye misa ya kufunga, misa ya kufunga masomo haya ya kibali, ili uweze kupata kibali, mimi nakushauri kabla ya Jumatano, pambana upambanavyo, uende ukafanya nini eti? Ukaungana. Ninajua sisi kwetu kuna watu wengine wanakuja ambao si Wakatoliki, sawa, lakini na wenyewe wana utaratibu wao kufanya nini eti? Wa kuungama. Waende wafanye utaratibu wa kufanya nini eti? Wa kuungama. Ngoja niwafundishe kitu. Kuna aina mbili ya kufungwa. Aina ya kwanza ni wewe kufungwa na watu wengine, lakini aina ya pili ni wewe kujifunga mwenyewe. Sasa aliyefungwa na watu wengine naweza kuja hapa akasema pepo toka, kaondoka. Ni rahisi sana, maana umefungwa na watu wengine maskini haujui. Ndio ile nasali hapa mbele, naomba Mungu anipe neno na maarifa juu ya watu ambao wamefungwa ili wafunguliwe. Lakini mtu aliyejifunga mwenyewe ni vigumu kufunguliwa, maana anapaswa kujifungua mwenyewe, maana hicho kifungo anakijua. Kwani dhambi yako si unaijua? Dhambi yako si unaijua? Unataka tuanze kusimama tena hapa tukwambie wewe nenda kaungame au hujaungama? Kama Padre Pio alikuwa anawaambia ungama na hiyo. Kwa hiyo wewe unajua wapi pamefungwa, umejifunga, nenda kajifungue kabla ya hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaingia kwenye somo hili, sadaka yenye kibali au sadaka isiyo na kibali. Sasa unisikilize vizuri. Katika somo hili tutajifunza aina mbili za sadaka. Sadaka isiyo na kibali mbele za Mungu, na sadaka ya pili ni sadaka ile yenye kibali mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo nataka tuangalie aina ya kwanza ya sadaka. Sadaka isiyo na kibali mbele za nani? Za Mungu. Huyu mtu wa kwanza tumwangalie Kaini. Kaini alivyotoa sadaka isiyo na kibali. Sadaka hii ilimletea matokeo mabaya kwake na kizazi chake. Sio kwake tu, na kizazi chake. Sadaka moja, nifundishe hivi. Huwa sadaka zote zinanena. Duniani kuna falme mbili tu, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani.
Kazi ya ufalme wa shetani ni kuangalia mahali ulikokosea ili akuvute kwa lile kosa akutese. Lakini ufalme wa Mungu ni kuangalia pale mahali ulikokosea, Mungu anakufundisha ili urudi. Ndio kazi ya Yesu aliyokuja nayo duniani. Sasa Kaini alichekesha kitu kimoja tu. Utaratibu wao walikuwa lazima wamtolee Mungu nini eti? Sadaka. Kaini hakulazimishwa kabisa kutoa sadaka. Kama ambavyo wewe unavyokuja hapa, kuna mtu anakulazimisha kutoa sadaka. Ulishakuona mtumishi amesema toa zile 10 10? Ulipoona kuambia leta 500,000. Ikifika mahali tunasema jamani, basi huduma hii tuisindikize na nini eti? Na sadaka. Ni ukweli, wacha nikupe tena taarifa leo. Mungu halagi sadaka. Kama kuna mtu alikuambia sadaka zikitolewaga Mungu kule nyumbani anachukua milioni 10, Mungu halagi. Kwanza Mungu magari yake ni ya moto. Nilikuwa nafikiria nikasema hivi itakuja kutokeaga Mungu basi aamue kutembea na magari atengeneze gari kali. Nikagundua Mungu hiyo kitu hamnaga. Mungu magari yake ni moto. Yaani dakika hii yuko hapa, dakika hii yuko wapi? Yaani Mungu ndio hivyo alivyo. Ndio maana akawa Mungu. Unaweza tunasema ni Mungu, maana akuwaga Mungu kabla yake na hapa hatakuwepo na Mungu mwingine tena. Ndio maana Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega. Yaani ni yeye. Aise, Mungu ana uwezo wa ajabu aise. Mimi nataka nikwambie hivi, Mungu ni Mungu. Na ndio maana tunamtoboa mpaka macho, anasema Ibra njoo tubu. Ibra njoo ungama. Njoo ungama. Na wengine tunakataa kuungama. Unaogopa kumwambia padri. Yaani ningekuwa padri, unajua mapadri ndio yule amesema pale wamepewa moyo wa huruma. Unajua kawaida ya padri unapoungama, padri nilizini, anakuambia oh, pole sana. Pole. Pole. Usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu. Unapomwambia padri nilienda pale nikavunja ile nyumba, unaweza oh pole, pole. Mimi hamna cha pole. Wewe unaweza ukatoka na kibao. Kweli unajua mapadri wao hawaoi. Wewe fikiria sasa mimi ndio Ibra ndio padri sasa hapa naungamisha, alafu mke ndio yuko pale kazini pale anafanya kazi. Mtumishi nimezini jana, ule mke wangu hivi wewe, hebu zungumza vizuri. Sijui kama unaelewa. Mungu aliwatafuta watu wapole. Na mimi sija kuonaga padri mkali. Ni wakali kwenye mambo mengine, lakini akiingia kwenye sanduku la maungamo anasemaga tu pole. Niliungamishwa na padri mmoja mzungu kule kwetu Paloti, wakati akiwa mzungu pale. Nikasema ngoja niende kwa huyu mzungu maana huyu Mwafrika ataniua. Nikiungama nizungumze haya, yaani nafikiri huduma zote nitafungiwa. Nikasema niende kwa huyu mzungu maana hajui Kiswahili vizuri. Pole. Unajua jamani, kuna wakati unapata raha kama wakati unabembelezwa. Hata kama mke uko nyumbani mmegombana namna gani, wewe anza kubembeleza tangu getini. Mami, unaendeleaje? Nilikuacha huko sawa. Utasikia niko sawa. Yaani unajua hakuna kitu kizuri kama kubembelezwa. Wewe nenda kakae na mtoto wako pale nyumbani amekosea, amefeli. Mbembeleze uone. Baba, kesho nitafanya vizuri. Na nataka kesho afanye vizuri, yani ili abembelezwe tena zaidi. Ukipiga mateka sema kwanza huyu baba hii maisha yangu inamuhusu. Mtu asiye na upendo gume gume huyu mjinga. Kesho anaharibu. Unakuwa kama Bwakila. Sasa nini ninachokizungumza? Hao watu ni watu wenye msamaha. Nilipoungama kaambia pole Ibra, pole, kaambia Mungu ndio inakuaga hivi. Hao ni matokeo. Nikaongea na nyingine, akasema Bwana mwema samehe kabisa wewe. Akasema hey, ngoja niseme hii ya mwisho. Kama mzungu ataongea Kichaga kama mimi naongee. Maana sasa kama nitaiacha hii, ina maana nimezuiwa baraka zote, na kuliko nisibarikiwe bora viboko. Niliposema ile ingine, akasema na Mungu anasamehe na hiyo. Nikamwambia Mungu anasamehe na yeye, Mungu samehe. Akasema tayari baraka zimeingia. Hao ndio mapadri wanabembeleza.
Kuungama unabembelezwa. Ndio maana ukiungama kitubio chako wewe, hata mume wako aende na sheria ya ndoa aseme ni mwili wangu, apewagi hiyo. Na hii kanisa ina akili, mimi sijaonaga. Kweli Petro anasema milango ya kuzimu itashinda. Hivi fikirioni kwa padri, mwambie sasa, Father, naomba unipe matokeo ya dhambi alizoungama mke wangu miaka 10 iliyopita. Kuna ndoa ingebaki? Sijui unanielewa eh? Unaweza kumwona na mtumishi amepita pale. Sema, Mungu wangu. Unajua kwa nini aliweka kizuizi kwamba dhambi zako ni za kwako na nani? Na Mungu peke yake, ni wewe na Yesu peke yake. Ndio maana hata padre alipokaa pale, Yesu anashuka ndani ya nani? Ya padre. Yesu anachukua dhambi, maana Yesu hatuwezi kumwona tena akiwa anatembea, anakaa ndani ya watu. Ni kama leo tutakapomwomba Mungu anawaponya nyie kupitia ndani yetu. Yesu anashuka hapa kupitia ndani yetu, tunamuomba, anakuja, anawaponya watu. Kwa hiyo nenda kaungame. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hii sadaka isiyo na kibali alitoa Kaini, hakulazimishwa, hakuombwa nenda katoe sadaka. Ilifika mahali akaamua kutoa sadaka. Alipotoa sadaka, akatoa sadaka isiyo na kibali, ikakataliwa na Mungu. Ile sadaka ikawa ni sehemu ya mapigo kwake na familia yake. Hebu fikiria sadaka unaitoa leo inakuwa ni sadaka ambayo italeta matokeo mabaya kwako na kwa watoto wako. Bora ingekuwa ni wewe, lakini naenda mpaka watoto. Tutasoma ile Mwanzo na tutaisoma yote. Kuna vitu nataka nikuonyeshe pale kwa haraka haraka. Mwanzo ile sura ya 4. Anzia ya kwanza tutakimbia. Je, tukikimbia hapo kwenye pointi tuangalia. Nataka uone hii dhambi ya Kaini ilipoleta madhara kwa watu wengine. Hebu soma anasemaje?
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini,
Ehe. Ehe. Huyo ni lango eh? Huyo ni lango, si mtoto wa kwanza tena wa kiume. Huyo si lango. Ndo analetaga baraka nyumbani. Ngoja tuone nini kinachotokea.
akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ehe.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Ndio. Ikawaje?
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ehe. Kaini akaleta mazao sadaka kwa nani? Hakulazimishwa. Ilifika mahali tunaanza kutoa sadaka, akatoa. Lakini anatoa sadaka isiyo na kibali mbele za nani? Za Mungu. Nilikufundisha Jumatano iliyopita nikakwambia kwamba wakina Paulo walikuwa wanamlilia Mungu ili wakiipeleka Injili hao watu waweze kuokolewa, waweze kuwa na kibali mbele za nani? Za Mungu. Anasema wawe sadaka yenye kibali mbele za nani? Za Mungu. Sasa huyu jamaa amepeleka sadaka isiyo na kibali, kibali kinaondoka kwake, kinaondoka na kwa uzao wake. Kimbia, anasemaje?
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Hapo tarudi hapo baadaye. Ehe. Ikawaje?
Bwana akamtakabali Habili sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndio. Ehe. Ikawaje? Twende tena.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Akapata hasira mno.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ehe. Kaini. Ndio. Ndio.
Kama ukitenda vema hutapata kibali?
Ehe.
Usipotenda vema dhambi iko
Ehe. Angalia na dhambi iko mlangoni na kuotea.
inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Ehe. Inakutamani, lakini unatakiwa uishinde. Kuna kanuni. Kuna kanuni za kufanya ushindi. Jamaa alizikataa zile kanuni. Aliukataa ule utaratibu. Shabaha yake iliishia hapo. Nini kinachotokea kwa haraka?
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Angalia watu wasiotubu aisee, ni watu hatari sana.
twende uwandani.
Ehe.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Ehe. Ndio. Akafanyaje? Ikawaje?
Bwana akamwambia Kaini,
Sasa angalia watu wenye roho ngumu. Bwana anamwambia Kaini, ehe.
yuko wapi Habili ndugu yako?
Ndugu yako yuko wapi?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasemaje? Sijui mimi. Akamwambiaje?
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Ehe. Alivyo mgumu, hataki kutubu, ikawaje?
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaaniwa wewe katika Ehe.
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ehe. Kwa ajili ya sadaka isiyo na kibali ikazaa laana. Sadaka isiyo ya kibali huwa inazaa laana. Ikawaje?
Utakapoilima ardhi,
Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro.
haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Wangapi wasio na kikao hapa Arusha? Nyosha mkono kama una kikao. Nyosha. Wote mna kikao. Ukiona una kikao, ujue hali ni mbaya. Ukiona unafanya kazi maji ya chai mwezi mmoja, unaenda Tengeru mwezi, unatoka unakuja Kilombero mwezi, unaenda Samunge, unaenda Morombo, unazunguka unaenda Mirongo. Yaani unatoka hapa mjini mahali pesa inazunguka, unaenda wapi? Mirongo. Ukitoka Mirongo Simanjiro. Ya unakuta Mchaga ametoka Rombo kule Tarakia, amepita inaitwa nini ile ya kwanza? Wa Rombo mna nani ile ya kwanza inaitwa? Ukitoka Tarakia unakuja wapi? Jamaa kapita Useri, jamaa kapita Mashati, akatoka Mashati akaenda wapi? Akatoka akaenda wapi? Akatoka Mwika akaja Himo. Amezunguka breka akapiga Kikatiti akaja Arusha. Yaani ametoka porini na anaenda tena porini. Amefika mjini anafanya kazi kwa muda mfupi, unashangaa jamaa amenyanyuka, niko Mirongo. Mama ukisikia hivyo piga ukunga tu. Yaani jamaa anasafiri. Yaani kila mahali anakofanya kazi leo anaona hakuna chochote, anahamia mahali pengine. Wakina Kaini anasema hautakuwa na kikao duniani, utakuwa mtoro. Ni mtu ambaye ardhi haitakupa chochote. Ukija hapo ukilima eka 10 unapata debe. Yaani unatakiwa upate ile ya kula hapo tumboni tu, ya maendeleo utapata. Yaani unashikiliwa usife. Hebu tuendelee, kizazi hichi kilienda wapi?
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa,
Ehe. Nipunguzie hapo, sio anatubu, sio niondolee. Imekuwa kubwa. Ehe.
haichukuliki.
Ndio.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi.
Tazama. Mtu akikufa kwenye uso wa ardhi, ukiona mtu akutoa kwenye hii ardhi. Unajua mimi nashikaga hii ardhi naipiga na magoti, naambia ndugu yangu nakuomba uniangalie tu mimi na mimi nimeumbwa na Mungu. Kweli kuna dhambi ambazo nilitenda, wazee wangu walitenda, sio kwamba hizi unazoziona ni zilipendwa tu. Ni zilipendwa tu ndugu yangu. Mimi ninachokuomba ardhi, hebu futa hapa. Naweka hii punje ya mahindi hapa yote. Wewe hujawahi kuona kuna mtu anaweka 50,000 mfukoni anahangaika ya Arusha nzima? Yaani kuna watu, sikiliza, kuliko uingie kwenye huu mkondo wa huyu jamaa ni kitu kigumu sana. Mtu anaweka 50,000 mfukoni, anaanza kunywa bia mbili kwa Morombo, ya tatu anakuja kunywa stendi ndogo. Wewe fikiria. Ana kama sema kuna ingine iko Ngulelo. Anaenda Ngulelo, anateremka. Yaani anakunywa, mara ya mwisho anaenda kwenye piwa. Alafu anarudi nyumbani kwa Morombo kwa miguu, maana hata nauli hana. Ameshika tu 50 mfukoni. Huyu mtu mkimpa milioni anaenda kufia mtoni. Yaani ardhi inamsukuma. Yaani kile alichonacho kitaondolewa kwa namna yoyote. Yaani haruhusiwi kushika chochote. Wewe utakuwa mtoro, mtu usionekana. Hivi imagine ndio umeoa huyo mwanamke ambaye ni mjukuu sasa wa Kaini. Ndio mke umeoa. Ukitoa 5,000 ya sokoni anakunywa kwanza bundi bundi mbili. Bundi bundi mbili. Alafu akitoka hapo ana kichane anakichukua cha marafiki zake kama yeye. Yaani mpaka uje nyumbani unakuta dagaa wa 500 mchuzi huko kule. Yaani watoto wanavimbaga tu hivyo, nasema sinatoaga hela jamaa. Umeoa ndugu yake mjukuu wa Kaini. Na watu hao watoaji sadaka utawamaliza. Simo kwenye majumuiya hapa. Si kuna maharambee yanafanyika. Mimi nilishai kwenda kuchukua ile harambee kwa mama mmoja, nikawaambia wale watu tuendeni, maana injili hapa haipendi. Tumuombee Mungu wakati mwingine amguse. Yule mama analia machozi. Sio kwamba analia machozi kwa sababu hana cha kutoa. Yaani hiyo 5,000 anayeitoa anapiga mahesabu ni karibia kreti la bundi bundi. Yaani mama anatukana matusi yote.
Na hicho kuzaa. Mume wako sasa ndio awe Kaini, mjukuu wa Kaini kama Lameki hapa. Awe sasa ndio mume wako, ndio umeolewa na mjukuu wa Kaini. Alafu wewe mama umelea mtoto wako vizuri, kamesoma, ni mwalimu, mshahara unaingia kila mwezi. Alafu sasa kaolewa na Kaini. Yaani hiyo mama hiyo hela inabidi aiweke kwa jirani ndio aje alale. Akiiweka hapo ndani, maana Kaini anajua kuitafuta mahali popote ilipo. Yaani ukijipindua tu, kama ulinunua kilo 10, anachota hapo kilo 4, anaenda uza. Ndio sasa huyo Kaini. Alafu akamatikaki nyumbani mama. Yaani wewe usije ukashangaga eti lakini wanawake na Mungu awabariki sana. Wakina mama Mungu awape nguvu. Mimi ningekuwa mwanamke sijui ingekuwaje. Eti jamaa na wiki hajalala nyumbani. Yaani wewe fikiria tu. Na umeona hajamwambia hata mama mkwe wala baba mkwe, hata kwa msimamizi wa ndoa hajaenda. Jamaa na wiki. Yaani ilipoingia 30,000 akaoa na mke mwingine. Ana wiki. Sasa mimi ningekuwa mwanamke kweli hiyo nyumba si ningebeba hapa mgongoni nitembee nayo kidogo. Ili aone kuna pawa mabula yuko huko nyuma. Sijui kama unanielewa eh? Lakini haya mambo yanawezekana kwa njia ya nini? Ya toba na kumrudia nani? Mungu. Ndio maana tunasema tusije Jumatano bila kwenda kutengeneza. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Ikawaje? Tuendelee. Haichukuliki sasa, hiyo ni ngumu sana. Ehe.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Tazama. Ehe. Ndio. Ehe.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Hata itakuwa kila neno ataniua. Endelea.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara 7.
Ehe. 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 Ehe.
Bwana akamkatia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Alama. Yaani mtu akimwona anakimbia. Wewe umewahi kuonaga watu? Kuna mtu ukimwona unazunguka kule. Hata ungekuwa na bunduki unasema hii risasi inaweza isimuue. Akinishika ameniua. Wewe hujawahi kuona watu? Si umewahi kuona? Mpaka nikasema hivi, huyu mama, huyu mume alikamatiwa au alitaka mwenyewe? Tunaenda kusuluhisha. Yaani huyo jamaa kabla hajatukamata alivunja vunja karibia nguzo zote. Nikasema Mungu angalia jamaa, nikwambia kitu. Tukae kwanza usawa wa nani. Kuna watu wanapewa chapa ya matisho. Asa lakini wanawake mna karama hizi. Kaa unasema Mungu na Maria na Yosefu. Ni wale wazee wetu zamani ulikuwa unabebwa, maana zamani ulikuwa unabebwa tu. Ukipita unashangaa huko ndani. Alafu kutane na huyo jamaa utasubutu kutoroka. Kwa Kaini ana sura ngumu kiasi kwamba ukimwona unakimbia. Kwani watenda dhambi wale ambao dhamiri zao zimekufa, hawataki kutubu, si mnaonaga jinsi walivyo? Nilikwambia siku moja nilikuwa niko Moshi pale Omboni, sijui Omboni kwenye uinjilishaji. Tukawa tumetoka na paroko parokiani, sasa tunaenda Kigangoni, nafikiri kule Chekereni. Tunapoenda Kigango huko Chekereni, tunaweka karibia na kanisa, tukamkuta jamaa mmoja pale akasimamisha gari. Akaambia fulani njoo hapa, akaenda. Na ni watia achi kuja, akaenda. Nini? Pale akamwambia unaenda wapi? Akamwambia naenda kazini. Pale akamwambia wewe nilishakwambia wewe unaanza kanisani ndio uende kazini. Akamwambia hao watoto watakula nini? Padri akamwambia si uende kanisani lisali moja mawili utoke uende kazini. Akasema siendi. Utanipa wewe hela? Nikasema jamaa kachanganyikiwa ni mimi. Nikasema hivi ni padri? Nikasema hajasoma hili gari kwenye mlango maandishi makubwa jimbo kuu Katoliki la Moshi, parokia fulani. Nikasema hivi watu ni vichaa. Nikamwambia wewe ni padri huyu. Akaniambia kwa hiyo. Akasema Mungu wangu, ngoja ninyamaze, maana hata mimi sio katekista, ngoja ninyamaze nisije nikawa maji ya kuweka kwenye rejeta. Padri akamwambia rudi uende kanisa. Akamwambia siendi. Akasema yeye Mungu na Maria na Yosefu. Padri akamwambia ukienda ukizitafuta hizo pesa usizipate. Akamwambia nitazipata. Akasema haki ya Mungu, huyo mama aliyezaa huyo mtoto Mungu ambariki. Inaonekana mama kwenye mimba aliteseka mno.
Umeona kuna mama mwingine anabeba mimba anakula na miwa. Kalete miwa. Alafu kuna wakati hataki ule mwamlaini anataka kimado. Sema Mungu, mua kimado naenda kuleta wapi? Nataka ulete ule kimado ambao hufai kumenya. Sema hivi mama. Nini mtoto analeta nini? Shida. Habari ya Yakobo na Esau si vilitokea vita tumboni? Mpaka yule mama akazungumza na Mungu, Mungu akamwambia ni mataifa mawili. Sasa tumboni unakuwa sasa na Kaini na Abeli. Mama, unaweza ukanywa hata maji ya kisima yetu, unasema sitaki ya bomba, nataka ya kisima. Huyo mtoto ametaka ya kisima. Pale akamwambia nenda, kaka, siendi. Pale akamwambia ukiipata usipoila, akasema nitaila. Nikamwambia Father, twende tu ndugu yangu. Hapa tumelima kwenye lami. Ngoja kwanza waje waondoe hii lami pawe mchanga ndio tuje tuoteshe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Umekutana na huyo sasa. Kama anamwambia padri hivi, wewe mke wake anakufanyaje? Umwambie, ngoja nikamwambie padri. Anakwambia yani hujafika. Sio sasa hivi unamtishia ngoja nikamwambie padri. Basi mke wangu asubuhi naenda jumuiya asubuhi. Kweli nitatoa na sadaka usimwambie. Yenye mioyo iliyopondeka. Malizia anasema. Akasemaje?
Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana,
Sasa hapa nataka nikutafutie vizazi vya ujamaa. Akatoka mbele ya uso wa Bwana,
akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
akaenda akaa kwenye nchi ya Nodi. Ehe.
Wazao wa Kaini.
Wakaza wa Kaini. Sasa ngoja uwahesabu vizuri, akili yako iwake, ili ujue dhambi yako inaweza kumwathiri mjukuu. Ehe, anasemaje?
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko.
Ehe. Ehe. Akamzaa Henoko wa kwanza.
Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe.
Ehe. Enda tena.
Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Meyueli, Meyueli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki.
Ehe. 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 Sasa ukitoka hapo unakuja kukuta karibia vizazi vitano kutoka Kaini, si ndio? Mpaka akazaliwa Lameki. Kule tunamuona ni wa kwanza anayekuja kufanya jambo baya huku ni Lameki, ambaye ni mjukuu wa mbali kabisa. Ameenda kuvaa ile roho ya nani eti? Ya babu yake. Angalia alichokifanya ikawaje?
Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila.
Ehe. Ndio. Endelea tena.
Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyu ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
Endelea tena. Ehe, mwimbaji.
Sila naye akamzaa Tubalkaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tubalkaini alikuwa Naama.
Ehe. Achoma magrili yao. Tuendelee. Ehe. Ehe. Ehe.
Lameki akawaambia wake zake,
Sasa mwangalie Lameki, pointi yangu iko hapo. Anawaambia wake zake, akawaambiaje?
sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu
Sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, wake zangu, sikilizeni nacho. Nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kwa kunichubua tu.
kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba,
Kama nilipiwa kisasi mara saba Kaini kwa kumuua mdogo wake, hakika
hakika Lameki atalipiwa mara 770.
wewe angalia ule uovu umetembea na kile kijiji. Alafu ukiendelea vizuri, ukitafuta hapo utakuta kati ya hawa jamaa si wacha Mungu, si wacha Mungu. Ili uweze kuona, endelea nini kinachokuja kutokea.
Adamu akamjua mke wake tena,
Adamu akarudi akamjua mke wake, akamzaa mwanaume, akamwita jina lake Seti, maana alisema
akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili,
mahali pa Abeli, Mungu amenipa Abeli mwingine, kwa sababu Kaini alimuua.
kwa sababu Kaini alimuua.
Anasema Mungu amenipa Abeli mwingine. Kwa hiyo ile roho ya Abeli iko ndani ya nani eti? Ya Seti. Hebu endelea hapo chini hivyo vizazi vyake uone.
Seti naye akamzaa mwana, akamwita jina lake Enosh.
Ehe. Endelea tena.
Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana.
Hapo ndiko watu walipoanza kulitia jina la nani? La Bwana. Ukienda kwenye kizazi cha Kaini, hakuna watu wanayeomba, wanayemlilia Mungu. Mungu akaja akampa tena Adamu mtoto, akamzaa mtoto aliyechukua nafasi ya nani eti? Ya Abeli. Amezaa watoto pale, watu wakaanza kumwomba Mungu. Haya mapigo ni kwa sababu kukosea kwenye kutoa sadaka.
Mwambie mwenzako ni kukosea kwenye kutoa sadaka. Unajua hatufundishi sana ya mambo, maana ukifundisha anasema mtumishi anataka anunue tena suti nyingine. Sijui kama unanielewa vizuri. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye Malaki ile sura ya kwanza aya ile ya 6, sura ile ya kwanza aya ya 6, nataka tuende mpaka 14. Nikuonyeshe sadaka ambazo zina kibali. Nenda haraka haraka tena hapa nikuonyeshe.
Bwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake.
Anasema mwana umheshimu baba yake. Akasemaje?
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu umepeleka wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Ndiyo. Akasemaje?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi,
Bwana wa majeshi anawauliza ninyi.
enyi makuhani mnaolidharau jina langu.
Sasa tuje kwenye level yetu ya ukuhani. Unajua na sisi ni makuhani. Baada ya kubatizwa ulipewa ukuhani, ufalme na unabii. Ndio maana kwenye ubatizo wa hatari huwa unabatizaga. Mwambie mwenzako hongera na wewe ni kuhani. Sasa twende sasa hapo kwenye majukwaa, anasema enyi makuhani, anatuuliza sisi Wakristo, tunajiita Wakristo watumishi, anatuuliza sisi, akasemaje?
Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Nanyi mwasema kwa jinsi gani?
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
Juu ya madhabahu yangu hii.
Nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Nanyi mwasema. Akasemaje?
Kwa sababu meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Kwa sababu meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Hii ni madhabahu. Siku moja alikuja mama mmoja kumhudumia hapa, sio Mkatoliki. Si Mkatoliki. Akaja kumhudumia, nilikuwa nimekaa hapa, pametandikwa hivyo, ameweka hapo na maua hivi. Hii meza mbona ilivyo msalaba, alafu mtumishi nimekaa pale, alafu akaja akadua mtumishi yule pale. Sasa walipokuja, walikuwa na mume wake, walipokuja wakafika hapa wakatetemeka. Nikamwambia njooni, sogeni hapa, nimeweka viti hapa, sogeni hapa. Wakaja kafika hapo wakasimama. Nikasimama kama kiti, nikashika mkono nikawaleta. Wanakuja hapa wakitetemeka. Wasema, mtumishi, tukapo madhabahuni. Nikamwambia leo Mungu anataka ukae madhabahuni. Nikasema sasa huyu akienda ile kule ndani kule si anachanganyikiwa kabisa. Hapa madhabahuni ambayo sisi tunakosalia. Wakati mwingine tunaiona sio kitu, lakini yule alipofika akakuta hii madhabahu, akakuta na msalaba na mtumishi amekaa juu ya hiyo madhabahu, akasema ukombozi wangu umetokea, mimi nimefunguliwa. Unajua wale watu niliwaombea muda mfupi mno, wakapona saa ile ile. Kwa nini? Kwa sababu wanaheshimu madhabahu. Sasa Bwana anawaambia hao Wakristo wanayeleta sadaka madhabahuni ambayo ni najisi, Mungu atavumilia. Usichezeke na madhabahu, usicheze na. Mimi nakwambia hivi, madhabahu ni mahali ambako Mungu anakotolewa sadaka, mahali ambako sema ni meza ya mzee. Wale wanawake wenye adabu kule nyumbani kuna meza ya mzee, uongo kweli? Na baba anatolewa mchuzi mchuzi kwanza. Na ngoja baba aje akute kuna mwanaume mwingine amekaa kwenye hiyo meza, hata kama ni kaka yako. Nasema unachukua nafasi ya mzee. Usicheze na madhabahu. Madhabahu haichezewi. Sasa analia tunachezea madhabahu, tumeichezeaje? Hebu angalia hapa, anasema
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu
tena unapotoa sadaka aliye kipofu si vibaya.
si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya.
Si vibaya.
Haya, mtolee liwali wako.
Haya, nenda kamtolee wali wako au baba yako.
Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako?
Atakuwa radhi na wewe, nenda kamtolee. Au ataikubali hiyo nafsi?
Asema Bwana wa majeshi.
Anasema Bwana wa majeshi. Akasemaje?
Na sasa